Nawashukuru kwa ufuatiliaji ambao mmekuwa mkiufanya pindi ambapo shauri dogo la jinai namba 3 la mwaka 2022 Emmanuel Ernest Kagongo dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi na wenzake linapokuwa linaitwa hapa mahakamani. Nawashukuru sana. Sasa kama ilivyo ada, shauri hilo limeitwa leo ambayo ni tarehe 9 ya mwezi Machi mwaka 2023 kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa amri ya mahakama iliyotolewa tarehe 17 Februari mwaka 2023 ili uchunguzi dhidi ya kifo cha marehemu Stella Moses ambacho kilitokea katika kituo cha polisi Mburahati, Dar es Salaam usiku wa tarehe 20 Disemba mwaka 2020 uweze kuanza. Sasa cha kushangaza ni kwamba licha ya kwamba wadaawa walikuwa wameshafika mahakamani, kwa maana mleta maombi na wajibu maombi walifika mahakamani tangu saa 3 asubuhi, lakini shauri hilo lilianza kusikilizwa saa 10 jioni na hivi sasa ninavyozungumza nanyi ni saa 1 kasorobo jioni. Lakini shauri hilo limeshindwa kuendelea na utekelezaji wake kama ambavyo lilikuwa limeitishwa kwa sababu ambazo zilikuja kujulikana mahakamani kwamba tarehe 17 Februari mwaka 2023 upande kuna shauri lilikuwa limeletwa mahakamani, shauri jipya, na lililetwa na upande wa jamhuri likitaka uchunguzi wa mwili wa marehemu Stella Moses uweze kufanyika. Sasa jambo hilo limeonekana ni jambo ambalo ni la kushangaza sana na kwa kweli limetoa mshangao mkubwa kwa sababu sasa hivi mahakamani kuna mashauri mawili. Kuna shauri ambalo ni maombi madogo ya jinai namba 3 ya mwaka 2022 na shauri la uchunguzi wa vifo namba 1 la mwaka 2023 linalomzungumzia marehemu mmoja. Sasa yametokea mabishano makubwa sana ya kisheria ambayo yamechukua muda mrefu sana mahakamani siku ya leo kwa sababu ambazo mawakili wa pande zote mbili walizieleza mahakamani. Na moja ya sababu hizo ni kwamba waleta maombi katika shauri la jinai dogo namba 3 la mwaka 2022, wakili wa waleta maombi alikuwa na hoja kwamba hakuwezi kukaa kuna mashauri mawili yanayozungumzia uchunguzi wa kifo cha marehemu mmoja na ambayo yamefunguliwa kwa nyakati mbili tofauti. Kwa hiyo ilionekana kama ni kupoteza muda wa mahakama ili kile ambacho kinakusudiwa kufanywa na mahakama kishindwe kufanyika. Kwa hiyo baada ya mabishano marefu hayo, mahakama ya hakimu mkazi Kivukoni Kinondoni Dar es Salaam imeahirisha shauri dogo la jinai namba 3 la mwaka 2022 mpaka tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 itakapokuja kutoa uamuzi kutokana na pingamizi ambalo lililetwa na upande wa wajibu maombi ambalo lililetwa na wakili wa serikali kwa niaba ya wale wajibu maombi wote kwamba shauri hilo halipaswi kuendelea kwa ajili ya uchunguzi kwa sababu kuna shauri jingine limefunguliwa na upande wa jamhuri kutaka uchunguzi wa kifo cha marehemu Stella Moses liweze kufanyika. Sasa kwa tutakuja tarehe 17 mwezi wa Machi 2023 kwa ajili ya kusikiliza uamuzi wa mahakama kwamba utekelezaji wa amri ya mahakama iliyotolewa tarehe 17 Februari kuhusiana na uchunguzi wa kifo cha marehemu Stella Moses unaanza au hauanzi, na hilo shauri lililofunguliwa tarehe 17 Februari mwaka 2023 kama litaendelea kwa hatua gani. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yametokea leo mahakamani na tumeona ni vyema kuweza kujibu maswali yenu ambayo mmetaka tuweze kuwajibu kwa faida ya jamii nzima.